Mzee Mourinho, napokea simu mbalimbali bwana, nasikia umehama bwana. Umehama kutoka wapi?
Toka pale nilipokuwa nikikaa zamani,
Ah, nyumba ya mtaa wa sita. Kwani ile nyumba ina nini?
ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosyo.
Mikosi ndo ile mara Antonio Conte anapiga, unageuka huku unapigwa. Sasa ni mikosi tupu au kuna kingine?
Nimehama, nimehama kuona bara imezidi,
Balaa lipi?
ndoto ndoto za ajabu haziishi tulalapo.
Nasikia nyumba ile mliokuwa mkikaa Manchester United ilikuwa haishi mauzauza. Ni mauzauza yapi?
Dalili ya kusemeki mapaka yeshi kulialia, usiku kucha usingizi hauji kabisa, watoto hawezi kuumwa umwa,
Ndiyo, nimesikia huyu chaudere wako Fosu-Mensah alikuwa anaumwa, huyu wa katikati Eric Bailly alikuwa anaumwa, Mziwanda Matiala alikuwa anaumwa. Sasa huu mtaa mliohamia mpya vipi maneno maneno?
maneno maneno hakuna,
Hey, Meula, majirani zenu mnaishi nao vipi hapo?
tunaishi kwa raha sana.
Kuna wapangaji wenzenu katika hiyo nyumba, kuna Chelsea, kuna Tottenham, kuna Manchester City, kuna Liverpool. Vipi? Hawana tabu na nyie?
Wapangaji hawana zogo nami,
Wacha we, baba mwenye nyumba FA.
baba mwenye nyumba sina makile naye, nashukuru Mungu
Lakini Mourinho hata mwezi hujamaliza kwenye hiyo nyumba mpya na mtaa mpya. Hebu niambie kuna utamu gani umeanza kuupata hapo?
hata mwezi sijamaliza, oh. Kazini wakanipandisha na cheo,
Kwa hiyo ile mtaa wa sita kama ilikuwa gundu kwenu hivi, na tokea muhame huo mtaa na hiyo nyumba, familia vipi? Yaani watoto na mama yao wote.
watoto na mama yao sasa kumauma kote kumepita.
Mimi James Tupatupa nikupongeze bwana Mourinho kwa kuuhama huo mtaa wa sita. Umekaa kwa kweli zaidi ya miezi 4, umesemwa sana, umenyanyasika sana. Na mwisho kabisa, huu mtaa wenu mliohamia, hebu nikumbushe tena, unasema kitu gani hakipo katika mtaa huu?
Maneno maneno hakuna, maneno maneno hakuna.
Ingia James Tupatupa kwenye ukurasa wangu wa YouTube na subscribe pale kwa ajili ya videos na maujanja mengi. Chao.